Kama unavyojua kwa sasa swala linaloendelea nchini Tanzania hususan kwenye Chama cha Mapinduzi CCM ni mchakato wa kura za maoni ambao unaendelea kwenye baadhi ya majimbo. Kwenye baadhi ya majimbo pia tayari kura za maoni zimeshapigwa na wawakilishi tayari wameshapatikana na wanachosubiri ni kuthibitishwa na kamati kuu ya CCM NEC ili waweze kuwakilisha chama hicho katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu 2020. Sasa sisi kama TarrusTV tumekuletea baadhi ya majina ya wagombea ambao wamepita katika kura za maoni. Tukianza na jimbo la Makambako. Makambako, Deo Sanga amefanikiwa kuibuka ushindi kwa kura 421 na akifuatiwa na Robert Msigwa ambaye alikuwa ni mpinzani wake aliyepata kura 29. Arumeru Mashariki nako kulikuwa na upinzani ambapo Dr. Pallangyo John Pallangyo ameibuka kidedea katika mchakato huo baada ya kupata kura 536 huku Joshua Nassari aliyejiunga CCM kutokea Chadema amepata kura 36. Kura za maoni jimbo la Vwawa, Joseph Wasunga amepata kura 552 huku mpinzani wake Eric Mainga akipata kura 129. Huko Kongwa, spika wa bunge Job Ndugai ameibuka ushindi kwa kura 850 huku aliyemfuata Samola Mshanga akiwa na kura 20. Katika kura za maoni jimbo la Kigamboni, moja ya majimbo ambayo yalikuwa yanasubiriwa na watu wengi sana, Dr. Faustin Ndugulile ameibuka kidedea kwa kupata kura 190 kati ya kura 399 na mshindi wa pili alikuwa mpinzani wake Paul Makonda aliyepata kura 122 na muigizaji Mujuni Silveri Mpoki akipata kura 22. Kura za maoni jimbo la Moshi mjini, Ibrahim Shayo ameibuka kidedea kwa kupata kura 140 kati ya kura 370 zilizopigwa na wana CCM leo. Mpinzani wake wa karibu alikuwa Priscus Tarimo ambaye amepata kura 137 na nafasi ya tatu imeshikwa na Beno Malisa aliyepata kura 23. Kura za maoni jimbo la Siha, naibu waziri wa afya Godwin Mollel amepata kura 147 akifuatiwa na Agrey Mwali aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora ambaye amepata kura 147. Jimbo la Ubungo, Kitila Mkumbo amepata kura 172 huku mpinzani wake Mwantumu Mgonja akipata kura 73. Pia katika jimbo la Kinondoni, Maulidi Mtulia mbunge anayemaliza kura yake amepata kura 111 na hivyo kushindwa kutetea nafasi yake ya uwakilishi kupitia Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao. Aliyeshinda katika jimbo hilo ni Abbas Tarimba ambaye amepata kura 171 kati ya kura 404. Jimbo la Vunjo, Enoch Kaola amepata kura 187 kati ya kura 567 huku mshindi wa pili ni aliyekuwa mkurugenzi wa zamani wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei aliyepata kura 178. Jimbo la Ilemela Mwanza, naibu waziri wa ardhi Dr. Angeline Mabula ameongoza kwa kura ya maoni baada ya kupata kura 502 kati ya kura 685. Katika mchakato huo Dr. Mabula amefuatiwa na Israel Mtambalike aliyepata kura 112. Jimbo la Ilala, Mussa Azzan Zungu amepata kura 148 akifuatiwa na Sophia Mjema aliyepata kura 105. Kura za maoni Mbeya mjini, Tulia Ackson Mwansasu amepata kura 843 na mshindi wa pili ni Dr. Maenge Mabula aliyepata kura 16. Kura za maoni Mafinga mjini, Kasota Chumi yeye ameongoza kwa kura za maoni baada ya kupata kura 135 akifuatiwa na Basil Tweve aliyepata kura 122. Pia Kisarawe, waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo amepata kura 588 kati ya kura 600. Anayemfuatia ni Abdalla Chaulembo aliyepata kura 3. Jimbo la Isimani, waziri wa ardhi William Lukuvi amepata kura 453 katika kura za maoni jimbo la Isimani Iringa. Majimbo mengine kama yanavyoonekana, Nzega mjini Hussein Bashe amepata kura 367 Na hivyo kumfanya kuwa mshindi katika jimbo la Nzega mjini. Na baadhi ya majimbo mengine sisi kama TarrusTV tutakuwa tunaendelea kukuletea kadri yatakavyokuwa yanaendelea kutangazwa. Nikusihi usahau kusubscribe channel yetu TarrusTV, pia usahau kutufollow Instagram na Twitter TarrusTV.